Kuna taarifa zinazosambaa mtandaoni zinazodai kwamba mume wa yule mwanamke mwanasheria aliyekufa kwenye ajali ya gari wakati akimkimbiza ama akimfukuza kwa nyuma mume wake huyu aliyekuwa na mchepuko katika gari yake, naye amefariki dunia. Habari hizo zimeandikwa katika baadhi ya blogs huko nchini Nigeria, lakini pia hata hapa Tanzania Instagram nimeona baadhi ya page kubwa zimeandika kuhusiana na hii habari. Sasa ni hivi, hii habari si ya kweli, ni fake news. Huyu jamaa ambaye jina lake ni Sonny Bassey ni mzima wa afya, na hili limethibitishwa kwanza na mwandishi wa habari ambaye anaheshimika huko nchini Nigeria, Lara Weiss. Kupitia Facebook ameweka picha za Mr. and Mrs. Bassey wakati mkewe yuko hai na kuandika, "It's a wide rumor, he is not dead. I just spoke with his friend." Kwamba ni tetesi na kwamba Bassey ni mzima wa afya na amezungumza hili na rafiki yake Bassey ambaye amethibitisha kwamba jamaa yupo safi. Sasa kingine pia, rafiki yake Bassey mwenyewe akarekodi hii hapa video akiwa na Bassey na akathibitisha kwamba jamaa yupo hai, mzima wa afya, watu wasiwe na wasiwasi.
That great Sasians, I am with Sonny now, with Barrister Sonny. Sonny Ikba or Sonny Mokuwem, Sonny is here live and direct. It's either I'm in back or So Sonny is fine. My people, let us relax. Sonny is fine. Thank you very much.
Kwa hiyo ndo hivyo, sio kweli habari za huyu jamaa kwamba naye ilikuwa kwenye koma baada ya kupata hiyo habari, sababu alishuhudia mke wake kata roho ajali ilipotokea. Lakini story ya kwamba yeye pia alipata shida akawa kwenye koma na amefariki dunia sio ya kweli. It's all fake.